Basi karibu katika mahubiri ya ibada ya leo. Leo Jumapili Machi 28 mwaka 2021. Kichwa cha somo la leo ni hiki hapa. Maisha ya mizaha na matani humchukiza Mungu. Maisha ya mizaha na matani humchukiza Mungu. Utangulizi kama utangulizi. Wiki hii tarehe 1 Aprili itakuwa siku ya Alhamisi. Huwa kuna siku moja inaitwa siku ya wajinga duniani. Sehemu nyingine inaitwa siku ya uongo. Yaani kutukuza uongo. Ni siku ya mizaha pia. Mtu anaweza kaongea mzaha wote ule. Alafu akaonekana hajafanya kosa lolote. Ni siku ya matani matani na upuuzi. Leo sihubiri kwa habari ya siku hiyo, lakini pia inahusika kwa kiasi. Inaongelea tatizo la maisha ya mizaha mizaha ya mwanadamu hasa Mkristo katika maisha ya kila siku, sio tarehe moja tu. Hapana, siku zote 365 naongelea hizo. Maisha ya mizaha mizaha na sio tu maisha, yani maisha katika nyanja zipi, katika mambo tunayoyanena, mienendo tunayokuwa nayo katika maisha ya kila siku. Messages zilizojaa katika simu zetu zenye matani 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 mengi, asilimia karibu 99 ya matani ya watu wanaotaniana taniana yana uhusiano na vitu vya nguoni. Na wengi, na tutaona katika vipengele kadhaa, kimojawapo cha vipengele tutakavyoona leo ni pamoja na kwamba dhambi nyingi zinaanziaga katika maisha kama ya kutania tania, yani kama unatania tu. Amina. Amina. Yaani unakuwa kama unatania ili kusudi ile dhambi ikitaka kutokea uweze kujitetea kwamba nilikuwa natania, lakini inaanza kama matani. Kwa hiyo maisha ya matani tutaona Biblia hii sio hoja tu niliyotoa kichwani au wala sio hoja iliyotokana labda na kwamba kuna sikukuu ya matani matani na ujinga ujinga. Naomba watoto watulie. Ni hoja ambayo niliiona katika Biblia ikiongelewa mara nyingi sana katika kitabu cha Mithali, sehemu nyingi nyingi, katika kitabu cha Waefeso kinaongelea sana, Timotheo sana, na hata katika Injili za Kristo zile nne, sehemu nyingi nyingi. Kwa hiyo nikaona kwamba kwa sababu ni kisababishi cha dhambi, nikaona sasa ni mlango ambao unastahili kufungwa au dirisha ambalo linatakiwa kufungwa ili kusudi mbu wasiendelee kuingia, ili kusudi nzi wasiendelee kuingia, ili kusudi vumbi zisiendelee kuingia. Ni maisha pia ya kijiweni kijiweni. Leo hii sehemu kubwa ya wanaume na vijana wa kiume. Maisha ya kijiweni ni maisha ni kama maisha ya kawaida sana. Mtu hatoki kijiweni. Anatoka anaenda kulala. Maisha ya kijiweni. Sasa hivi vijiwe vingine kwa sehemu kubwa vimehamia kwenye mitandao. Yaani vijiwe vya mitandaoni ni hatari zaidi kwa sababu hata ile aibu haipo tena, mtu si haonekani pale. Kwa hiyo mitandaoni kwenye makundi ya WhatsApp, makundi ya Instagram, sijui Facebook, na maeneo mengine kwenye vilabu vya pombe ni sehemu ambapo maisha ya mizaha mizaha. Maisha ya mizaha ni mengi sana. Na ni anguko kubwa vile vile. Ni anguko kubwa, ni sehemu ya kuanguka kweli kweli. Na kuhakikishia mtu anayeishi maisha ambayo sio ya mizaha mizaha, kujikwaa kwake sio kwingi sana. Amina. Amina. Lakini kuna watu ambao ni mizaha mizaha. We dada ukoje leo? Umependeza. Yaani unakuwa tu muda wote ni maneno maneno ambayo hayana vipimo. Ndipo makosa mengi na dhambi nyingi zinapoanzia. Tutaenda katika maandiko mengi tu. Sasa hiyo ni kwa maisha ya kila siku ya Mkristo.
Lakini pia kuna upande wa pili na ndio nitaanza nao katika kuhubiria. Mizaha katika huduma ya Kristo, katika huduma ya kanisa, ya huduma ya kiimani. Wahubiri wanahubiri katika muktadha wa mizaha. Ni mizaha mizaha. Akiwa anaongea kwa mizaha. Macho yake unaona ni macho ya mizaha mizaha. Maneno anayoyasema anayasema kimizaha mizaha. Mienendo, nyendo zake, mifano na namna zake anazofanya ni mizaha mizaha. Alafu anakuambia kwa anahubiri. Hapo Mungu hayupo pia. Maneno yake ni matani matani. Lengo lake ni ili kusudi watu wacheke, washangae shangae, sio waelewe. Sina maana kwamba muda wote tutakuwa tunaongea kama tuko msibana pana. Tunamaanisha kwamba kuwe na mipaka katika namna tunavyoendesha mambo yetu. Matani hapa na pale yapo, lakini ambayo sio ya kukwaza vile vile. Hayo yapo na sisi tunafanya, lakini kwa ujumla au akiwa anahubiri anahubiri kimaigizo maigizo. Unakuta ndo anatembea anafanya hivi, anafanya hivi. Yaani hivyo vitu vyote ni kundi moja la mizaha mizaha. Na havijengi. Maneno yake yamejaa historia, hayajajaa neno la Mungu. Yamejaa falsafa, hayajajaa neno la Mungu. Sasa mahubiri ya namna hiyo nayo kama yalivyo maisha ya mizaha mizaha yote yanapeleka wanadamu katika uangamizi. Hem, tuanze na hoja zile sasa. Hoja ya kwanza, naona hoja tatu kubwa, lakini hoja moja ya kwanza nayo inasema katika habari za mizaha mizaha inasema by the way, kabla hatujaenda katika ile mizaha, tusome sehemu moja. Tuanze na andiko la msingi. Samahani kidogo, nimebadilisha utaratibu. Tuanze na andiko la msingi. Twende katika kitabu cha Mithali, Mithali mlango ule wa unaweza kusema unasema nini? Unasema kitu gani? Ngoja kitabu cha Mithali kifafanue. Anasema katika kitabu cha Mithali mlango ule, na huu mstari tutaurudia baadaye, lakini tuanze tuone ndio msingi wa neno langu la leo. Mithali mlango wa 26 mstari wa 18 Biblia inasema hivi. Sikiliza maneno, huu ndio msingi wa somo la leo. Mithali 26 18 na 19 hivi. Anasema kama mtu mwenye wazimu atupaye mienge. Mienge ni mioto. Na mishale na mishale na mauti. Ndivyo alivyo amdanganyaye mwenzake na kusema, je, sikufanya mzaha tu? Maana yake anakuambia nilikuwa natania. Ili neno linasifu hiyo hali ya matani ya namna hiyo. Hailisifu, inamfananisha na mtu anayetupa mauti, anayetupa moto wa kuunguza mtu, anayetupa mienge. Anasema mtu anakutupia moto, anasema tena wa wazimu. Sio maneno yenye kumpendeza Mungu. Sio maneno. Hem, tusome ule mstari tena tuuelewe. Anasema kama mtu mwenye wazimu atupae mienge na mishale na mauti, ndivyo alivyo amdanganyaye mwenzake na kusema, je, sikufanya mzaha tu? Maana yake nilikuwa natania bwana. Haya maneno niliyokuambia nilikuwa natania. Tutafika huko. Kristo anasema maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio. Tutafika huko. Huo nao tusome ili kusudi tutakapokuwa tunasoma mstari tusije tukaurudia tena. Hii mistari miwili labda hatutairudia. Hem, tuende katika Mathayo. Mathayo mlango ule wa 10 na Mathayo mlango wa 5:37 anasema hivi. Kulingana na Kristo, unaposema maneno umaanishe na yao ya kweli. Anasema Mathayo 5 37 anasema hivi. Bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Ukisha kuwa na maneno ambayo ndiyo ndiyo, ndiyo sio na sio ndiyo, hayo maneno yanakuwa yanatoka kwa yule mwovu. Kulingana na Kristo ushauri wake, ukisema ndiyo umaanishe. Ukisema sio umaanishe. Zaidi ya hapo maneno yanakuwa yanatoka kwa yule mwovu.
Nimepangulua somo, ngoja niende na mstari mwingine. Twende katika Mathayo 12:36. Tulikuwa kwenye Mathayo 5, twende kulia kidogo. Mathayo 12:36 Biblia inasema, Mathayo 12:36 anasema hivi. Mathayo 12:36 anasema hivi. Basi nawaambia, huyu anayesema ni Kristo. Mimi muda wote nikisikia neno na nikasikia limetoka kinywani mwa Kristo, kwa kweli naliogopa. Najua ni neno natakiwa nilishike hivyo hivyo. Bila kujali, bila kuuliza kwamba hivi ni kweli, kwani alikuwa anamaanisha nini? Hapana, nalibeba hivyo hivyo nalifanyia kazi. Amina. Anasema hivi, basi nawaambia kila neno lisilo na maana. Matani yanakuwa yana maana? Hayana. Anasema basi nawaambia kila neno lisilo na maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Huyo ni Kristo ananena. Haya maneno aliyosema akiwa anatania fulani. Bana. Kwa hiyo tunaona kwamba hali ya matani matani, kama husemi ndio, anakuambia ndio akimaanisha sio, akimaanisha akisema sio anamaanisha ndio, au ilikuwa ni neno lisilo na maana, nilikuwa natania tu. Sawa, nilikuwa na usijali. Kristo anasema hilo neno nalo litatoa hesabu siku ya hukumu. Okay, by the way niseme ilieleweke pia kwamba mtu anayemwamini Yesu Kristo hatasimama katika hukumu. Kwa hiyo Kristo alikuwa anaongea na watu wote wale ambao hawana kinga ya dhambi yao ya kumwamini Yesu Kristo. Lakini tulishajua kwamba na wote tunafahamu kwamba maneno dhambi zote tunazozitenda tukiwa tumeshamwamini Yesu Kristo hazitatupeleka katika hukumu ya jehanamu, hilo tunalijua hata siku moja, ila zitatunyima baraka zake, ila zitatupa mapigo katika dunia hii na ni mabaya. Mapigo ya mwilini ni mengi na yanaumiza. Jiulize mtu ambaye jiulize swali tu, mtu ambaye ana kinga ya jehanamu ya moto hata ingia motoni kwa sababu ameamini Yesu Kristo. Akatoka akafanya uzinifu akakamatwa na ukimwi. Au Mungu akachukizwa akamletea kansa. Kansa ya koo, akafa bila uwezo wa kula chakula. Akaenda mbinguni huyo mtu. Hii adhabu ya mwilini ni ndogo? Ni kubwa mno. Mimi namjua mtu mmoja Mkristo. Namjua mtu mmoja alikuwa ana kansa ya kizazi, ana na ukimwi na ana kidonda fulani kilikuwa kimetoboa kwenye uti wa mgongo. Vitu vitatu vimemtobolea sehemu moja. Mkristo. Kwa jinsi nilivyomsikia yule mama alikuwa ameokoka. Kweli kabisa. Ila alijichanganya katika njia zake. Kwa hiyo hana hukumu ya moto hata siku moja. Huyu anaelekea mbinguni vizuri. Lakini huku duniani anakipata cha moto kwa sababu alikuwa anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio huyu mtu anaishi kwenye mizaa mizaa. Ni mtu ambaye hamjalijali maneno ya Kristo. Kwa hiyo unaona haya maneno nikiri kwamba sio maneno marahisi sana, lakini wala sio magumu. Sidhani kama ni maneno magumu haya. Kwa sababu Mungu anatupa kanuni nzuri rahisi sana. Maneno. Okay, naomba nieleweke pia. Sina maana kwamba mtu hawezi kama ni maneno ambayo hayaingizi mtu katika dhambi. Matani, kwa mfano mtu yuko anahubiri matani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Huyo anaingiza watu katika dhambi, kwa hiyo anahukumiwa. Ni Mkristo ambaye matani yake yanaenda kuzalisha dhambi. Huyo nayo ni kosa. Lakini kuna matani ya hapa na pale ya madogo tu ambayo hayamuingizi mtu katika dhambi. Kimsingi yanaweza kumchekesha mtu ambaye alikuwa labda ana huzuni akafurahi. Hayo hayana kosa kwa sababu hayamuingizi mtu katika dhambi. Lakini yale matani yanayoingiza mtu katika dhambi, yanayoingiza katika uasherati, uzinifu na nini, na ndiyo yaliyo mengi, hayo Mungu hayataki. Ngoja niseme kweli. Asilimia kubwa ya wake na waume za watu wanaoingia katika mahusiano na watu wengine hayaanzi serious, yanaanza kama matani, ndio sio? Yanaanza kama matani.
Sasa hayo ndio ambayo Mungu anayakataa. Asilimia kubwa ya hawa wanaitwa vijana wa kike na wa kiume wanaingia katika uasherati hayaanzi serious, inaanza kama matani. Inaanza kama matani. Kwa hiyo hem tuanze na ile ilikuwa ni kama utangulizi, lakini tuliona mistari mitatu ndani ya utangulizi. Ili somo lishaeleweka hata nikiishia hapa. Lakini ngoja tulithibitishe zaidi. Hoja, tuende kwenye hoja. Hoja ya kwanza tuangalie specifically maalum kabisa. Mizaha katika huduma ya Injili. Katika kuhubiri, katika kuimba. Jamani ngoja niwaambie, siku hizi kuna mizaha katika nyimbo. Mshaisikia? Anaenda anachukua wimbo, anauimba kwa sauti fulani iliyogeuzwa geuzwa, unashindwa kuelewa kwamba ni sauti ya wimbo au ni ya maongezi au ni nini. Yaani anakuwa anafanya mzaha na matani katika kuimba kwake. Na hiyo ni kili iko sana sana katika haya makanisa ya kilokole. Hiyo sitadanganya. Iko wazi. Ukienda katika makundi labda makanisa labda ya Wasabato wanaimba bila mizaha. Ukienda katika kundi la makanisa ya Kikatoliki wanaimba bila mizaha vile vile. Kuna tu mizaha tumeingia kidogo, unakuta wanacheza wanafanya hivi mizaha mizaha, lakini sio mingi sana. Nenda katika makanisa ya kirokole. Anavaa kimizaha, anatoa sauti ya mizaha, anatoa maneno ya mizaha, alafu anakuambia anamwimbia Mungu. Sio sahihi. Na sasa njoo katika kuhubiri. Anavaa kimizaha, ananena kimizaha, anatoa mifano ya kimizaha, anaruka ruka kimizaha, alafu watu wanacheka, wanaondoka wanaenda nyumbani wanakuambia wamehubiriwa. Sio kweli. Hebu twende sasa katika mifano. Mfano wetu wa kuhubiri kwenye Biblia tunatakiwa tuuchukue kwa nani? Kwa Yesu Kristo, si ndio? Namba 1. Hebu tutaangalia mifano tu michache ya Yesu alivyohubiri. Tutaangalia mifano michache ya Yohana Mbatizaji kwa sababu mtu wa pili mkubwa kuliko wote tangu wanadamu wazaliwe ni Yohana Mbatizaji kumtoa Kristo. Tutaangalia na Paulo aliyeandika sana Agano Jipya na tunamwangalia Musa aliyeandika sana Agano la Kale. Mifano minne. Tukiona walivyohubiri tuone je wanahubiri kama hawa? Na je kama hawa watu wanaosema wa makanisa ya mwendokasi na Wakristo wanachopenda na ndivyo unavyokuta hata kwenye TV. By the way, hata kule kuhubiri maneno yako usitumie maneno ya Kristo au hoja isitoke katika Biblia bado ni mizaha. Kwa sababu unapoweka maneno yako mbele ya maneno ya Mungu, maana yake umemfanyia Mungu mzaha. Hem tuangalie, twende katika Mathayo mlango wa 23, tuangalie Kristo akiwa anahubiri, tuone alihubirije. Tuulize, je, Kristo alikuwa anahubiri kama hao? Nani anahisi kwamba hawa wanapohubiri wanahubiri sana Kristo? Nani anahisi hivi? Haya twende tuangalie. Anasema Mathayo 23 tuangalie mistari kadhaa kadhaa pale na sitaisoma yote nitakuwa nasoma tu utangulizi. Anasema mstari ule wa 13 anasema hivi: Ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii wala wanaoingia hamwachi waingie. Huyo alikuwa anaongea kimizaha mizaha? Alikuwa yuko serious. Ole we, na alikuwa hapapasi macho. Ili neno la Kristo hatuoni kama, na alikuwa anaongea na watu wa makanisa, watu wa mahekalu. Mstari wa 14 anasema ole wenu waandishi wa Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane. Huyo mtu alikuwa, Kristo alikuwa anahubiri kimizaha. Hao watu walikuwa kulikuwa kuna watu wanasikia wanacheka sana hapa. Haya maneno yalikuwa yanaurudisha moyo kutafakari zaidi. Mstari wa 15 anasema ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi ya kuliko ninyi wenyewe. Hayo ni maneno ya mizaha mizaha haya. Ama maneno ya mizaha mizaha haya. Anayehubiri hivyo nani? Ni Kristo. Sasa kama mtu ahubiri kama Kristo, mimi siamini kama anahubiri. Mstari wa 16, ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu na kadhalika. Anamuita mtu kipofu na ni viongozi. Maana yake huyo mtu hana mizaha huyo. Huyo mtu amemaanisha kweli kweli. Mstari wa 17 anasema wapumbavu ninyi na vipofu. Hapo alikuwa anawaambia maneno kwa mizaha.
Hapana. Mstari wa 19 anasema vipofu ninyi. Simuoni kama Kristo anafanya mizaha hapa? Au simuoni kama anachekesha? Haya maneno hayachekeshi. Kubaliane. Haya maneno ya Kristo anachekesha? Hayachekeshi. Kama ni uso kavaa uso mkali. Mstari wa 23. Ole wenu waandishi mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka. Hata hakuwasifia katika kulipa zaka. Kwa sababu kuwa naona kwamba wana mizaha. Labda wanapeleka zaka za mizaha. Mstari wa 25. Ole wenu waandishi mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje. Haya maneno yote sio maneno ya mizaha. Na sidhani kwamba Kristo aliamua siku moja akasema leo nitahubiri bila mizaha, siku nyingine zote anahubiri mizaha. Hapana. Tabia ya mtu ndiyo hiyo. Okay, twende sehemu nyingine, twende katika kitabu cha Luka mlango ule wa 4. No, wa 4 twende wa 6. Tuone Kristo akiwa anahubiri kuna mizaha au kuna vichekesho vingi vingi na matani. Okay, kuchekesha tunachekesha wakati mwingine, lakini moyo unaocheka ni ule ambao tayari vile vile umethibitika. Anasema katika kitabu cha Luka 6:24 anasema hivi. Luka 6:24 anasema, lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa. Watu wa mizaha mizaha wanacheka. Anasema vile vile na ninyi ole wenu, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Kristo huyo anahubiri kwa kuchekesha watu. Unadhani hii hadhira ya Kristo ilikuwa ina haya maneno yalikuwa yanawafurahisha sana? Haya maneno yalikuwa yanawachekesha sana? Hapana, yalikuwa yanawatakasa. Sasa mimi najiuliza kwa nini tuamue kuhubiri kinyume na Kristo alafu tuseme tunafuata Kristo? Takuwa ni unafiki. Ni unafiki. Hebu tusome Luka 13 tuone alivyokuwa anaongelea. Kristo anasema Luka mlango wa 13 anasema hivi. Luka 13 anasema hivi. Mstari ule wa 31 anasema hivi. Luka 13:31 anasema hivi. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, enendeni mkamwambie yule mbweha. Okay, sihitaji hata kuendelea. Hapa tuoni kama alikuwa anaongea kiunafiki. Na hawa walikuwa ni watu wakubwa. Hawa ndio walikuwa wabeba huduma ya Mungu kwenye taifa la Israeli. Farisayo ndio alikuwa mkuu. Yesu alisema Mafarisayo wamekaa katika vitu vya Musa. Kwa hiyo hakuwa anaongea na watu, hakuwa anaongea na vijana wa kijiweni hapa. Alikuwa anaongea na watu kwenye ofisi zao kubwa za kiroho. Hawa ndio walikuwa wanaenda kwenye misiba, wanaenda kuwanyunyizia watu maji ya baraka na nini na nini ili kusudi labda waende mbinguni. Lakini anawaambia wanafiki. Anamwambia mbweha nyinyi. Anamwambia Herode. Kwa hiyo huyo ni Kristo. Hem, tuangalie Yohana Mbatizaji. Anaendelea anasema Yohana Mbatizaji, Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 3. Kwa sababu kama hatujapata mfano katika Kristo, basi tuupate katika mtu anayefuata kwa ukuu, ambaye ni Yohana Mbatizaji. Lakini hatuwezi kutafuta mifano kwingine. Kwa kweli ikifika wakati tukaanza kuhubiri mifano ya mtu nje ya hawa, nitakuwa tumepoteza na hatutafanya hiyo kazi tena. Tutabadilisha shughuli. Lakini lazima twende na sawa na Kristo. Anasema katika mlango wa 3, sasa tuangalie Yohana. Mathayo 3:4 mpaka 8 anasema hivi. Unaweza kusema sasa mbona umetoa mifano hii? Ni mifano michache lakini Biblia yote ndicho inachokisema. Muda wote Yesu alikuwa anaongea katika mazingira hayo. Hawezi akawa na sura mbili, leo anaongea hivi, leo anaongea kwenye mizaha. Hatumuoni sehemu yote anaongea na mizaha. Okay, kwa mfano Yesu alipokuwa anahubiri kwenye Marko 3 pale. Maana hiyo ni mifano tu mingine sikuileta. Alipokuwa anahubiri wakamwambia wakasema ndugu zako na mama yako wako nje wanataka kuona. Akasema ndugu zangu na mama yangu ni hawa walioko hapa mbele yangu. Alikuwa anahubiri kimizaha? Hapana, hakuwa anahubiri kimizaha, alikuwa serious. Kwa hiyo Anasema tumwangalie Yohana Mbatizaji. Anasema katika kitabu cha Mathayo 3:4 anasema na Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake. Mtu mwenye kujifunga mshipi, mkanda. Leo hii kuna vijana wanatembea na suruali zinataka kudondoka, amechomekea bila hata mkanda. Sicho alicho huyu. Huyu alikuwa serious. Alikuwa amejifunga mshipi. Unajifunga kibwebwe. Unajifunga mkanda. Anasema alikuwa amejifunga mshipi na ngozi kiunoni mwake, wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali. Huyu alikuwa sio mtu wa kwenda vijiweni kunani? Kula chips mayai. Huyu alikuwa anakula chakula serious. Mstari wa lakini hiyo ni maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo hata mienendo tu peke yake inatupa tofauti. Lakini tuangalie maneno ya kinywa chake. Mstari wa 5 anasema, ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani huku wakiziungama dhambi zao. Mstari wa 7, hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakijia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kukimbia hasira itakayokuja? Huyu mtu alikuwa anahubiri kimizaha mizaha huyu? Hapana. Mwenye dhambi alimwambia una dhambi ndugu yangu. Kama ni injili za uongo anamwambia nyinyi ni wahubiri mnahubiri uongo. Anasema ninyi ni uzao wa nyoka. Na Yesu alisema hivyo kwenye Yohana 8 tuliona. Kwa hiyo kama ni mfano wa watu wakuu kabisa kwenye Biblia tumeshaumaliza. Hem, twende na wengine. Twende kwa Paulo. Timotheo wa kwanza mlango wa 4:6 anasema hivi. Timotheo, Paulo anamwandikia Timotheo. Timotheo ndo nyaraka za Timotheo ndo mwongozo wa namna ya kutoa huduma ya ibada. Timotheo wa kwanza na Timotheo wa pili na Tito. Na Filemon. Lakini hasa hizo tatu. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito. Hebu tuangalie Paulo anamwambia Timotheo namna ya kuendesha mambo yake akiwa anahubiri hubiri ahubirije. Watoto Timotheo alikuwa mchungaji. Anasema hivi, Timotheo wa kwanza mlango wa 4, Timotheo wa kwanza 4, tusome mstari ule wa 6. Mstari wa 6 na wa 7. Anasema hivi, Paulo anamwambia hivi, uwakumbushe ndugu mambo hayo. Alikuwa ametoka kuyasema, sina muda wa kuyasema, lakini anayaeleza ni yapi. Nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani. Anasema ushughulike na mambo ya imani na mafundisho mazuri yale uliyofuata. Mstari wa 7 anamwambia hivi. Ndio anamwambia sitaki mizaha. Anamwambia hivi, bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utaua. Hadithi. Leo hii watu wanahubiri kwa hadithi. Uzikatae hizo. Ndicho alichomwambia. Mstari wa 11 anasema hivi. Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Yani uyafundishe, yani kama hivi ninavyofanya manake. Uyaagize na kuyafundisha. Anaendelea. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo. Yani kauli zako, usemi ndo kauli. Anasema uwe kielelezo unapokuwa unahubiri. Hapo naongelea mtu anayetakiwa kuhubiri sawa sawa. Usemi wako na mwenendo. Sasa kama alikuwa anamwambia usemi, unadhani alikuwa anasema kwamba hata mizaha ni sawa tu? Maana kauli zako zipime. Na mwenendo. Maana huyu mtu hakai kijiweni mwenendo. Hakai kwenye vijiwe vya WhatsApp. Leo hii vijiwe vya WhatsApp ni hatari sana. By the way niseme. Mwanaume anayekaa sana sana wanaume anayekaa kwenye kijiwe cha pombe na kijiwe si cha mipira hastahili kuwa mume. Huyo ni bahati mbaya tu yupo.
Vile vile mwanamke anayeishi kwenye vijiwe vya WhatsApp na Facebook, sijui na bado na vingine vyote hivyo, huyo naye sio mwenyewe hata kidogo. Hawezi, hao wawili katika makundi. Huyo anakaa kwenye kijiwe cha mpira na pombe, hawezi akaepuka uzinzi hata siku moja. Na huyu mwingine anayeshinda kwenye vijiwe vya WhatsApp vya makundi anayo 6 7 8, ni mke si nini, naye hawezi akaepuka uzinzi. Haipo. Haipo. Ndicho anachoambiwa Timotheo. Hem tumwangalie Musa. Tumwangalie Musa naye. Okay, usije kusema ni agano la kale na nini. Musa alisema vitu vingi sana. Ukisoma mlango wa 32 wote Musa aliongea maneno ambayo yalikuwa ni 32, 33, Kumbukumbu la Torati hilo. Kumbukumbu la Torati 32 33. Lakini tuende sehemu moja tu mapema kwenye huduma ya Musa. Tuende kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 32. Baada ya kuwa wale wana wa Israeli chini ya Haruni nduguye wamejiharibu, wakatumikia, wakachonga ndama na nini, mambo ya ajabu ajabu. Musa alikuja, hakuwa alichukua hatua kali sana. Alifanya mambo ambayo sio ya kimizaha. Mlango wa 32 mstari tuanzie ule wa 25 anasema hivi. Basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, leo hii Wakristo tunaasi jamani. Wakristo tunaasi. Tunaasi. Kweli. Na sio kwamba nakusema wewe, hapana, najisema hata mimi tunamwasi Mungu. Tunaasi vibaya. Alipoona watu wameasi, maana Haruni amewaacha waasi. Huyu mtu alikuwa anawahubiria hubiria tu, hajawabana bana. Anasema umewaachilia tu. Amewaacha waasi. Ili wawe dhihaka kati ya adui zao. Yaani wanaleta dhihaka. Hizo ni dhihaka hizo. Ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Anasema nataka watu wa Bwana walio upande wa Bwana waje upande watoke huko kwa wengine. Anaanza kuwatenga. Waje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia. Yeye alikuwa kabila la Lawi Musa. Akawaambia, Bwana wa Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge upanga wake pajani mwake, akapite huko na huko toka mlango hata mlango kati ya malago, akamchinje kila mtu nduguye na kila mtu mwenzie na kila mtu jirani yake. Yaani hapa huoni kama anacheza mzaha na dhambi. Na mambo mengine yanatisha kuyasoma. Lakini kwa sababu yameandikwa tuyasome. Leo hii Mungu Biblia inasema vita vyetu sio vita vya damu na nyama. Vita vyetu ni vya rohoni. Kwa lugha nyingine, uwe tayari kujeruhi mtu, kumwambia wewe nabii wa uongo kiroho, ili kusudi asiendelee kufanya dhambi. Musa anawaambia wajifunge upanga. Na wakajifunga na wakafanya hiyo kazi kweli. Sasa uwezo kuniambia kwamba Musa alikuwa anahubiri kimzaha mzaha. Halei dhambi, havuki dhambi, haongei. By the way, huwezi ukawa unasema maneno ya dhambi dhambi na mizaha mizaha halafu baadaye ukasema maneno ya kweli yakawa na nguvu. Hapana. Watu unachowaambia ndicho wanachokikalili. Huwezi leo ukawa na halafu ukatoka ukawaambia neno serious wakalikubali hata siku moja. Ndio sababu Kristo hakufanya hivyo. Ndio sababu Musa hakufanya hivyo, ndio sababu Paulo hakufanya hivyo. Watu wakuu wote katika Biblia. Sasa leo watu wamejitafutia injili zao na wanazihubiri wanavyotaka na watu ndizo wanazozipenda, basi na iwe hivyo. Sisi hatuna la kufanya, hatutazuia. Lakini wewe unayesikia na mimi tunasikia kweli. Tulikuwa tunasoma kwenye Timotheo. Okay, nitakiwa nimalizie Timotheo. Hem tuangalie hiyo hali ya mizami. Okay, haya ni maneno ya nyongeza. Tulikuwa tunaangalia mifano ya watu wanne, lakini tuangalie jumla sasa. Tukitoka kwa hao wanne, tuangalie maelezo ya jumla ya namna ya kuenenda hasa katika habari za ibada na kuhubiri. Na hata okay, by the way, kuna ibada nyingine unakuta zimejaa mizaha.
Yaani ndani ya neno linasoma, lakini wengine wako huko wanatembea, wengine wamechukua vitenge wamelala, wengine wana yaani unakuta tu mizaha mizaha tu. Hamjawahi kuziona hizo ibada? Zipo kibao. Mungu anasema hapana, mnapokusanyika kusanyiko langu iwe ni kusanyiko makini. Ndio sababu hata hivyo hata watoto hatuwaruhusu wacheze cheze. Na watoto wetu tunawashukuru kwamba wameshaelewa. Wanakuwa wanajua kwamba saa ibada ni sehemu makini. Ni kama watoto anapokuja mgeni, hakikisha mtoto wako acheze cheze. Kuna mtoto ambaye hajui tofauti ya mgeni na mwenyeji, ogopa. Ogopa. Anasema katika kitabu cha Timotheo mlango wa kwanza, mlango wa Timotheo wa kwanza mlango wa 3. Tulikuwa kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa 4 kipindi fulani. Twende mlango wa 3. Mstari wa 8 anasema hivi. Vivyo hivyo mashemasi, alikuwa ametoka kuongea habari za askofu ambaye ndo mchungaji kwa lugha nyingine au kiongozi wa dini na wazee wa kanisa. Hilo ni kundi moja hilo. Lakini anasema watumishi wa kanisa ambao ndo mashemasi. Na huyu mtu anakuwa ameajiriwa na kanisa kimsingi. Sio wale watu wanaosimama mlangoni na kusalimia na nini. Hiyo ni msaada tu, lakini shemasi ni mtu aliyeajiriwa na kanisa. Anasema vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili. Mtu matani si ndo kauli mbili. Kimsingi matani ndo kauli mbili. Anakuambia nilikuwa natania, nilikuwa namaanisha hivi. Anasema hapana, hawa watu wasiwe na kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha aibu, na kadhalika. Maneno yote anasema wasiwe na kauli mbili mbili. Hawa watu si watu wa matani. Lakini leo ninajua makanisa mengi wachungaji wao ukikuta kwanza hata macho tu ukimwangalia anavyokuangalia tu unaona macho yake tu yana taarifa tofauti na yani yanasema moyo wake, kitu cha ajabu sana. Mimi nawajua wa hivyo. Mwingine yuko hapo juu jirani. Hem, tuende katika Tito na nadhani ndo anaongea sasa hivi tutuye chiki. Huyo. Tito 2:2 anasema. Tuko kwenye Timotheo. Kwa hiyo anasema watu wenye kauli mbili mbili hawastahili kuwa watumishi wa kanisa. Kauli mbili mbili. Bwana, kuna watu wana kauli mbili mbili bwana. Yaani akikwambia hiki amemaanisha kile. Tena bahati awe nazo mbili, mwingine anaweza kuwa na hata sita. Na anaendelea anasema katika Tito 2 mlango wa pili wa Tito mstari wa pili anasema hivi. Tito 2 mstari wa pili. Anasema mstari tuanzie 5. Mstari wa 5 anasema kwa sababu hii nalikuacha Krete. No, ni samahani. Nilikuwa mlango wa kwanza. Twende mlango wa pili. Tito mlango wa pili. Samahani nimechanganya kidogo. Mstari wa pili anasema hivi, Tito 2:2 anasema hivi, ya kwamba wazee, hapo mfano tuna wazee hapa, tuna watu wazima. Kimsingi unajua watoto wengi wanaharibika kwa sababu ya vitu wanavyoviona kwa wakubwa wao. Kimsingi. Anasema ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Hao ni watu ambao unaona kwamba ni mtu ambaye amekamilika huyu. Sio mtu wa mizaha mizaha. Na nitakiwa nisome kwenye King James lakini nafikiri imeeleweka. Mstari wa 5 anasema hivi. Hao ni watu wazima. Leo hii wazee hawako hivi. Mzee unakutana mzee wa miaka 60, 70 wa kiume anaanza kutaniana na binti wa miaka 18. Ndio sio? Unakuta kabisa wana na urafiki wanajulikana. Yaani hicho kitu kipo na ni kingi. Leo hii kijana wa miaka 18 unakuta anataniana na mtu tena wakati mwingine ni mke wa mtu ameolewa na miaka 30 40. Unakuta wana urafiki. Urafiki unafanya nini? Tena urafiki sio wa kawaida. Sio wa kawaida kabisa.
Mstari wa 5. Timotheo 2:5 anasema hivi. Na kuwa mstari wa 3 anasema vivyo hivyo na wazee wa kike, maana alikuwa ametoka kusema wazee wale wa kiume ni ningetoa mfano wao. Wa kike sasa wawe na mwenendo wa utakatifu, wasio wasingiziaji. Unajua, by the way, mizaha ni sehemu ya kusingizia. Wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa wasafi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema. Na kuna maneno, yani kimsingi ni watu walio kufanya okay, neno nilikuwa natafuta, anasema kufanya kazi nyumbani mwao. Hawa watu hawako vijiweni hao. Hawa watu hawashindi saluni. Zile saluni za kike na hata za kiume zinaharibu sana akina mama. Kwa nini tusiseme? Nani anasema kwamba ninadanganya? Nani anasema kwamba anasema vitu ambavyo sio kweli kweli, yani kama nimetafuta tafuta. Huo ndio kweli. Mimi nikienda kunyoa nywele kama hivi, huwa nagombanaga na yule anayenyoa. Tunagombania muda. Anasema anataka sichonge, nikasema hapana, sina huo muda. Kama zinanitosha dakika 5, 10, hizo zinanitosha kukaa pale. Lakini kuna mtu mwingine unaenda saluni ana shida pale, anaenda ananyoa nywele zikiisha anakuja ananyoa ndevu, akimaliza anabadilisha mtindo. Yaani yuko pale pale tu, kazi yake ni nani, kiumeni na kikeni. Zile saluni. Kuna sehemu zinaitwa si masaji palace hizi. Hivyo maneno yote Wakristo wanaenda pale. Sehemu nyingine zinaitwa siji gym. Sehemu zinazoitwa gym, siji sehemu za kufanyia mazoezi. Saa 12, saa 11 jioni wakitoka kazini, ni sehemu za maeneo ya dhambi kabisa. Unaweza ukafanya mazoezi nyumbani kwako, ukiwa unafanya mazoezi unakimbia uwanjani, na sio kukimbia. Kwa nini basi tumie hizo nguvu katika kufanya kazi zako nyumbani kwako? Beba mizigo, fanya nini? Lakini unakuta ametoka gym, lakini kama ni sufuria anakuambia, ewe mtoto, hebu nibebee ile sufuria langu. Kwani unavyo, by the way, hata kisayansi, naongea kisayansi. Energy expenditure, matumizi ya energy au ya nguvu ni yale ambayo yapo constant ya muda wote, masaa yote. Lakini kusema kwamba unatumia ni kama mtu anaenda anafanya mazoezi siku moja anamaliza miezi mingapi? Miwili. Haimsaidii. Yaani mazoezi ya kila siku. Unavotembea, unafanya nini? Ndio. Mimi hizi nguo nazozivaa, nina nguo nilizozinunua mwaka 2013 wakati mtoto anazaliwa. Sijawahi kuongezeka. Lakini kuna mtu mwingine anapata kazi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, tayari yuko hivi. Ameshakuwa duara kuliko mpira wa nani. Kisa ana uwezo wa kwenda bar kunywa yale mapombe yake. I don't care. Nitasema yote haya. Nitasema yote haya. Hoja ni ndefu, ngoja nifupishe, nilikuwa nimeshagusa hoja ya kwanza. Wewe tuende kwenye hoja nyingine. Tulikuwa tunaangalia aina za matani na mizaha na nini. Lakini na haya yanaenda mpaka makanisani. Na haya mambo yako vile connected na vitu tunavyoangalia kwenye TV, ndugu zanguni. Ile mizaha unakuta sio kuna mtu anajiita Joti, amevaa sijui magauni ya kike, amepiga nini, anatembea hivi, yakisha kujaa na wewe utakuwa hivyo hivyo. Tupunguze hayo mambo kama ukiweza, acha kama mimi. Twende hoja ya pili. Mizaha na matani ni shina la dhambi. Tuko tunaangalia, okay, tushaigusa hiyo hoja lakini tuende moja kwa moja kwenye tutagusa mistari michache. Hem, tusome katika kitabu cha Waefeso. Mizaha na matani yani haishi kuwa makosa tu kama au kupoteza muda au mtu kudharaulika tu na kutokuwa na mwenendo unaoheshimika, hapana. Ni pamoja kwamba inamzalishia dhambi. Mengine tushasema kule kwenye masaruni huko.
Hem, tuende katika kitabu cha Waefeso mlango ule wa 5. Waefeso 5. Mistari imekuwa mingi. Waefeso 5. Hem, some hii mistari, anasema hivi, sikiliza. Hii Biblia mpya, kwa hiyo kuifungua inachukua muda kidogo. Waefeso 5 anasema mstari ule wa 4 na wa 5 anasema hivi. Kwanza anaanzia mstari wa 3 anasema, lakini usikie vitu vinavyosema pale uone vimeunganaje. Maana ukisikia vitu vinasema sehemu moja ujue vimeungana. Anasema lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi. Unajua maneno ya upuuzi ndio maneno ya mizaha. Nana nadhani kwamba maneno ya upuuzi ni tofauti na maneno ya mizaha. Amina. Hayo ni maneno tofauti, kwamba maneno ya upuuzi ni kitu kimoja na maneno ya mizaha ni mengine. Kitu kimoja. Wala ubishi na kuendelea. Anaendelea mstari ule wa Efeso tulikuwa 5, twende 20, twende 4. Waefeso hiyo, nenda kushoto kidogo, kuna sura ya 4, mstari wa 29 anasema hivi. Mstari wa 29 anasema hivi. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mtu mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Neno lolote, maneno mengi ya matani, na hapa natumia lugha ya Kiswahili, lakini ukisoma King James anaunganisha maneno ya dhambi na maneno ya mizaha na matani na upuuzi, anaviunganisha vyote. Ni maneno yale yale. Maneno yale yale. Anaenda katika huko sitasoma, nitaitamka tu. Anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 23, mstari wa 33. Wakorintho wa kwanza 15:33 anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia. Mazungumzo mengi ya matani ni mabaya na yanaharibu tabia. Ninyi vijana ambao mpo mnaoelekea katika mtakuwa na wake waume. Ukiona umepata mke mwenye mizaha mizaha na watu, ujue umepoteza. Vile vile ukiona umepata kijana ndo anaitwa cool boy wale. Ma player player wale, mara yuko hivi yuko hivi, si ana ujue umepoteza, hapo hakuna ndoa. Mazungumzo mabaya huharibu tabia. King James anasema bad company corrupts. Bad company akimaanisha kama marafiki. Company ni watu ambao unaambatana nao. Ukiona mtu ana marafiki wa namna hiyo, hata kama ni malaika, epuka. Kimbia. By the way, ukiona hampendi Kristo ndio kipimo tulichokisha kisema. Hem tumalizie hiyo hoja kwa kusoma katika kitabu cha Mithali mlango, tulisoma Mithali 26 ndio tulianza nayo. Turudi kwenye Mithali, tusome mstari wa 19. Mlango wa 19. Mithali mlango wa 19 mstari wa 25 na wa 29. Na tutakuwa tuko kwenye mistari ya kufunga ya mwisho. Kitabu cha Mithali mlango wa 19 tusome mstari wa 25, anasema hivi: mpige mwenye mzaha na mjinga atapata busara. Mungu anasema mtu mwenye mizaha. Hapa kamsifia mtu mwenye mizaha. Lakini leo hii watu wenye mizaha, ile maigizo, ile mizaha ya kwenye TV ile imetoka kuwa kwenye maisha ya kila siku ya jamii, imehamishwa kwenye TV. Ndiyo hiyo hiyo inayosemwa hapa. Aya, wale wanaoitwa kina Joti na kundi lao wale wanaigiza mizaha, hawafanyi mizaha. Mungu anawaunga mkono? Hapana, sio maisha mazuri ya Kikristo hayo. Anasema hivi, mpige mwenye mzaha. Yaani wakiwa mwenye mzaha mzabue kofi. Ndio Biblia inasema.
Maanake kama ni mtoto mzabue pale pale. Atapata busara. Ukishamzabua ataacha mizaha, kinyume chake atakuwa na busara. Mwonye anaendelea sasa. Hapa alikuwa anasema utumie mkono. Lakini hapa anasema kinywa. Muonye mwenye ufahamu naye atatambua maarifa. Anakuambia hivi, mtu mwenye mizaha anastahili kuchapwa. Yuko vijiweni, yuko saluni huko. Huyo saizi yake ni kuchapwa. Lakini mwenye ufahamu ambayo sio wa mizaha sasa, yeye anaonywa. Yaani hatua zao hazilingani. Naye atapata maarifa. Mstari wa 29 anasema hivi, hukumu zimewekwa tayari kwa wenye mizaha. Hao wenye mizaha wako salama hao? Kulingana na neno la Mungu anasema mtu wa mizaha mizaha, mhubiri mwenye mizaha. Unakuta anatembea tu na. Anaweza kawa anahubiri na unakuta. Yaani hivi tu. Anasema huyo hukumu inamsubiri. Anasema ana mapigo kwa mgongo wa wapumbavu kwa sababu vitu vimeungana. Anasema huyu mtu muda wake utafika atapigwa. Kwa hiyo nilikuwa nasema mahusiano mengi ya kwenye ndoa yanakufa, hayafi kwa kitu serious, yanaanza katika mizaha. We dada unakaa wapi? We dada kwenu ni wapi? We dada natamani ungekuwa ndo ni mimi ndo nimekuwa. Wewe maneno kama hayo hayo. We kaka lakini unajua kuchekesha sana. Hayanzi hapo. Hivyo ilivyo. Na nikwambie kwamba wala sio kusema kwamba dhambi ni tamu. Mtu akidanganya kwamba dhambi sio tamu atakuwa amekudanganya. Biblia inasema dhambi ni tamu isipokuwa ni kwa kitambo tu. Leo hii watu wanaingia kwenye mizaha kama hivyo, matokeo yake ndoa zinakufa, zinaoza, zinaharibika. Kwa muda mfupi wakati iko ina matani hayo na mizaha na matokeo yake yanaendelea, kutakuwa na aina fulani ya kujisikia mambo mazuri, lakini baadaye inakuwa shubiri na uchungu. Tumalizie hoja hii kwa mistari miwili tu inayosema, tumeshaona hoja ya kwanza. Tumetoa mfano ya namna ya kuhubiri, tukaona kwa mfano ya Kristo, mifano ya Musa, mifano ya Yohana Mbatizaji, mifano. Pia tukaona maelekezo ya Mungu ya namna ya kuenenda kwa kanisani, na tukaona pia hoja kubwa kwamba mizaha kama mizaha ni shina la dhambi na matokeo yake ni hukumu. Yaani haiwi hivi hivi. Tumeona kwenye mithali. Sasa hoja ya mwisho tulishaigusagusa lakini tuithibitishe kwa maandiko, inasema chanzo cha mizaha ni vikao vya mabarazani. Mizaha mingi inakuja kutokana na ulipokaa. Mabaraza. Mabaraza ya leo tushasema nini? Makundi ya WhatsApp. Unasikia kwenye makundi ya WhatsApp, mtu anachukua picha anaweka pale anakuambia we fulani Mungu anakuona. Siku hizi Mungu ameshushwa ndani ya makundi ya WhatsApp kwenye upuuzi. Mnajua hilo? Hata ile unayosikia mtu anakwambia mtu amefariki, unasikia fulani pole sana Mungu akufariji. Hii ile nayo ni matani. Kwa sababu gani? Ni mizaha kwa sababu gani? Mungu unayemkumbuka siku kwanza ni kumnena Mungu bure. Mungu si ampokee. Kilichompokea ni wokovu wake kabla alipokuwa bado hai. Kwa hiyo ile unasikia Mungu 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 ile ni mizaha, ni kulitaja bure jina la Mungu ile. Kweli kabisa. Nimesoma haya maandiko, naweza nikaonekana labda naongea peke yangu Au tulioko hapa tuko, lakini ile Mungu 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 mara imechanganywa Allah amefanya nini na Mungu akufanya nini kwenye ile, yote ni maneno ya mizaha, hayampendezi Mungu. Mimi huwa situmia maneno. Nikimpa mtu pole namwambia hapana, nakuombea faraja. Nakuombea nakuombea nguvu. Kuombea ustahimilivu. Na kuombea ulinzi. Lakini kuanza kulitaja bure jina la Mungu kwenye kusanyiko la wasio haki lile ni kumtukana Mungu. Kweli? Anasema usitaje bure jina la Mungu. Zile pole zile zenye Mungu. Tena Mungu wakati mwingine anaandikwa kwa herufi ndogo. Anamwandika aliyefiwa kwa herufi kubwa, lakini Mungu anayemwombea faraja anamwombea kwa Mungu wa herufi ndogo. Hilo jambo ni sawa kweli? Sio sawa hata kidogo. Lakini tunaendelea kumuudhi Mungu. Tunaendelea kumuudhi Mungu. Kwa hiyo tuwe makini, ile yote ni vijiwe vya mizaha. Kwa sababu hicho kijiwe juu kidogo kimetoka kuzihaki. Limeweka picha ya mtu mchafu, limezihaki pale pale hicho kijiwe hicho hicho. Hicho kijiwe hicho hicho kimeanza kuongelea, kimeweka picha za pombe, sijui leo nilikuwa nakunywa Keivanti, sijui nilikuwa nakunywa kabila nini. Alafu hicho kijiwe hicho hicho cha mzaha hicho hicho kiko kinamwombea Mungu kwa herufi ndogo faraja. Hapo Mungu ametukuzwa? Hajatukuzwa. Hajatukuzwa. Hem, tusome katika kitabu cha Zaburi katika kufunga tu. Zaburi mlango wa ule wa kwanza mwanzoni kabisa. Tuangalie dhambi zinaanzia katika kijiwe, zinaanzia vijiweni kwenye makusanyiko jamani. Unajua tuna masaa 24. Katika masaa 24, masaa 8 unaweza masaa karibu 12 ni agiza huko nyumbani. Kuna watu wengine giza linawakuta mtaani kwanza. Wengi tu. Kwa masaa mengi. Lakini tuchukulie masaa 12 angekukuta nyumbani, una masaa mengine 12 ya nuru ya mchana. Masaa 8 labda uko kazini. Masaa mengine 4 yafanye vitu vingine, cheza na watoto wako, wafundishe, wafanye nini. Huna haja ya kutumia muda wako kwenye mizaha. Kwa sababu hatuna masaa mengi. Anasema katika kitabu cha Zaburi ya kwanza pale moja anasema hivi, Zaburi 1:2 anasema hivi. Zaburi 1 mstari wa tuanzie mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kwenye vijiwe vya WhatsApp ni mabarazani kwenye mizaha, sio kwenye barazani kwenye mizaha. Wazi kabisa. Mungu anasema heri huyo mtu asiyekaa huko. Sasa hivi kuna vijiwe, hata unakuta mtu labda mtu ana mtoto shuleni, kuna kijiwe tena cha WhatsApp kwa sababu tu ana mtoto shule fulani, kuna kijiwe cha watu wote wanakusanyikia pale. Ni kijiwe cha mizaha kile. Mimi huwa sijiungi vile vikundi vile. Sijui mtoto wao, sijui kuna kikosi cha watoto wa shule fulani, wazazi wao darasa la ngapi. Humo kila mtu anarusha upuzi wake. Sio sehemu nzuri. Sasa sikia kinyume cha huyo mtu sasa. Huyo ambaye haendi katika shauri wasio haki na kwenye mabaraza. Mstari wa pili anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Huyu mtu anasoma neno la Mungu kila siku. Huwezi kuwa kwenye haya mabaraza ukatafakari sheria ya Bwana mchana na usiku hata siku moja. Unachagua huku au huku. Kulingana na neno la Mungu. Bali sheria ya Bwana. Wakati wako kwenye haya mabaraza mimi nitakuwa nasoma neno la Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba Hivi vijiwe ndicho chanzo cha watu wasio haki, wako kwenye mabaraza ya wasio haki na ndipo wanapata mashauri ya wasio haki. Watu wengi wanajifunzia uchafu mwingi kwenye makundi kama haya. Mengi tu. Hem, tumalize hoja hii kwa kusoma Yeremia. Huu mstari wa Yeremia tushausoma lakini tusome tena. Jinsi ukiusikia mara nyingi ndipo utaendelea. Yeremia 15 anasema, mstari wa 17 anasema hivi. Yeremia mtumishi wa Mungu kweli kweli huyu aliyejitoa anasema, sikuketi katika mkutano wao wanaojifurahisha barazani kwenye mizaha sio penyewe hapo. Vijiweni kwenye vijiwe vya sasa hivi vijiwe vya WhatsApp ni hatari kuliko vya mtaani. Wala sikufurahi na aliketi peke yangu kwa sababu ya mkono wako, kwa maana umenijaza ghadhabu. Huyu mtu anaonekana hana uwezo wa kukaa kwenye mizaha. Akikaa kule watachukiana, anajitenga. Au anakaa na watu wa Mungu kwenye kusanyiko kama hili. Pia na sisi tunakusanyika. Ndio sababu sikukuu zote huwa tunakuwa na sherehe yetu ili kusudi tusiwe kwenye watu wengi wanaingia kwenye mizaha na mabaraza yasiyo haki kwenye sherehe. Na niliwahi kufundisha ile somo Christmas iliyopita mwezi wa 2012 2020. Kwa hiyo haya mabaraza ya mizaha na nafikiri tumeelewana, tujifunze kuyaishi maneno ambayo Mungu anayasema katika maneno yake, katika neno lake. Tumshukuru Mungu taishi hapa. Baba Mungu, tunakushukuru kutupenda, kutupa neema yako ya maneno haya. Yamkini mengine sio marahisi sana, lakini Mungu ni utakaso, ni sabuni ya roho. Tunaomba Mungu ikafanye kazi, ikatengeneze watoto wetu wakue katika kicho. Mungu wa mbinguni kawabariki watu wako. Angalia, usiangalie makosa ya watu wako waliokusanyika hapa Mungu. Angalie mioyo yao iliyoamua kuacha vitanda vyao na kuja kusikiliza mahali hapa na kuombea baraka zako Mungu, wape Pasaka njema, wape siku nzuri za wiki hii mfalme wa ajabu. Kawakinge mwenye kuugua Mungu kamponye, mwenye hofu Mungu kamjaze matumaini, mwenye Mungu hata ambaye tarehe yake ilikuwa inakaribia Mungu kaisogeze mbali kabisa ili kusudi Kristo wakaishi wakaendelee kulitafakari jina lako. Waweze waendelee kuyasimulia matendo yako mfalme wa ajabu. Nakushukuru kwa kutupenda jinsi hii na zaidi ya haya tuliyoyaona, kwa maana Mungu matendo yako ni makuu zaidi. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaamini yote na kupokea. Amen.